Hivi wewe mzee Pwagu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Eh. Vipi?
Yaani hapa kwetu bwana Tanzania bwana, mbona maendeleo yetu yanakuwa madogo sana? Eh?
Inatakiwa ni lazima tuwe na maendeleo ya kutosha kwa sababu ya kulipa kodi ya maendeleo. Ndio.
Kodi tunalipa mara ngapi? Bwana mzee, wewe unaniambia nini bwana? Wewe unaniambia nini wewe mzee wewe bwana? Wewe mzee umepitwa na wakati nini wewe?
Vipi tuna wakati namna gani? Kama wewe unalipa kodi lazima maendeleo yatakuwa sawa tu.
Wewe mzee Pwagu, unaweza wewe mtu unaamka hela ya kula mfukoni hauna. Wewe unaniambia kulipa kodi namna gani bwana? Kwanza mimi natakiwa niwe na hela, sasa sina. Unaniambia nilipe kodi, nilipe kodi.
Sasa kama hujalipa kodi maendeleo yatakwenda vipi?
Ni kwani kodi silipi bwana mzee Pwagu bwana? Nakatwa kila siku kazini.
Ah.
Namna gani bwana wewe mzee bwana? Ueleweki kabisa bwana. Mimi ninakuuliza bwana, kwa nini kila siku tunakuwa na ziki? Unaniambia oh, hatulipi kodi ya maendeleo.
Kinachohitajika ni lazima tuwe na maendeleo ya nchi nzima, hii ndio inavyohitajika kulipa kodi.
Ah, bwana haya kwa sababu bwana Uledi, safi.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Mambo vipi?
Bwana, hujambo baba?
Ala, sawa, nzuri tu.
Habari ya siku nyingi. Hujambo sana.
Alhamdulillah.
Haya, nipe habari zaidi.
Ah, safi tu.
Ehe.
Bwana Uledi. Salama bwana.
Safi.
Hali gani zaidi?
Nzuri tu.
Asante bwana. Ah, nimekutana na mzee wangu hapa bwana.
Vipi?
Ndio hivi tena nakwenda hivi mitaani kuhangaika hangaika.
Aha.
Sasa nanishangaza mzee Pwagu. Maana tulikuwa tunashindana njiani. Tunamuuliza mzee Pwagu bwana, sisi mbona hela ya kula hatuna? Mimi hapo mwenyewe hela ya kula sina mfukoni hapo. Natembea tu baskeli ndio maana nakosa kosa na gari. Ningekuwa na 200 nisingechukua hii.
Huyu mimi nimeshamwambia. Hapa maendeleo hakuna kwa sababu sasa hatulipi kodi. Ndio maana tunakuwa maendeleo yanarudi nyuma.
Bwana Uledi mimi nimemwambiaje?
Eh.
Hapo hapo bado tunashindana, tuko hapo hapo. Nimemwambia bwana, mimi maendeleo hiyo kodi ya maendeleo anayosema yeye, mimi kila siku kazini ninakatwa. Nakatwa kila siku.
Eh bwana,
Sasa
Ngojeni basi.
sikiliza. Hebu wewe tufafanulie ukweli uko wapi? Kama mtu halipi kodi maendeleo yatakuwepo nchini?
Ngoja basi, sikiliza. Naona nyinyi mnabishana, mnapiga makelele.
Huyu mzee.
Kila siku ukipita kwenye barabara unakuta kuna mabango.
Eh, ndio. Eh.
Imeandikwa lipa kodi kwa maendeleo ya nchi.
Nchi. Eh.
Sawa. Mimi hapo kidogo kwanza naona kuna mshikeli. Kwa sababu gani?
Sababu gani?
Inaposema kwamba lipa kodi kwa ajili ya kodi ya nchi, maendeleo ya nchi,
Maendeleo.
Maendeleo nchi. Eh, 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 eh.
au sio? Umekosea pale, ilitakiwa hivi kwamba lipa kodi kwa maendeleo ya baadhi ya wananchi.
Eh.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Huyu bwana Uledi bwana,
Swali lako zuri sana. Kwa sababu gani? Tumesoma katika vyombo vya habari.
Nimesemaje? Nimesemaje?
Nimesema nini?
Wizara ya Mambo ya Nje yatumia bilioni 1 nje ya budget. Ndio.
Niambie
Na hiyo ni kodi ya wananchi. Ndio maendeleo ya wananchi hayo.
Lingine.
Unaona? Ya pili kwamba Wizara ya Mambo ya Nje yatumia bilioni 3 kwa safari za nje.
Nyingine.
Unaona? Sasa hii yote ni kodi ya wananchi ambayo walilipa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Ya tatu, tumesoma kwenye vyombo vya habari kwamba huko hazina ambapo ndio mihela inakwenda kulala,
Nyingine.
Eh.
milioni 500 za yeyuka bila ya stakabadhi.
Ah.
Tena sasa kama hii ndo maendeleo ya wananchi, kodi ya wananchi wamelipa. Sasa hapa hivyo wewe unaona watu kuna maendeleo hapa? Ndio maana nikakwambia kama nilivyozungumza kwamba yale mabango walioyaandika lipa kodi kwa maendeleo ya nchi wamekosea.
Eh. Eh. Haya, wangeandikaje?
Lipa kodi ya maendeleo kwa baadhi ya wananchi.
Eh.